Wako na uwezo, sina shaka hata kidogo. Mimi nimekuwa katika hizi vuguvugu za vijana miaka mingi na nimefanya kazi katika hii space ya youth kutoka nikitoka campus from nilikuwa 19 years old. Kwa hivyo nimekuwa kama 15 years nimekuwa nafanya hii kazi na nimejionea vijana wakifanya mambo mazuri na wakiweza kusimama vizuri na wakafanya uongozi mwema. Turudi nyuma tuangalie wakati wa the National Alliance, wakati Sakaja nadhani alikuwa na 29 years na alisimamia kile TNA na ikasimama na ikafanya nominations mzuri na watu wakapata tickets, na ilikuwa chama ya kwanza kukuwa na the highest number ya wanawake kuingia katika nyadhifa za uongozi, both ya kuchaguliwa kwa ground na ile ya nomination. Aliongoza vyema na mpaka wa leo sidhani kama hiyo legacy yake kuna hiyo mtu ameifikia hiyo rekodi yake. Tumeona vijana wengi pia katika private sector wanaongoza makampuni, wanaongoza hata projects kubwa kubwa na wanaweza kuzitimiza. Kwa hivyo sina shaka hata kidogo, sina ya kwamba vijana wako na talanta ya kutosha na wako na nguvu ya kutosha kufanya hii kazi ya uongozi Hata kama nafasi ya juu.
Hata kama ni nafasi ya juu.
Hata last election 2007, 2017 vijana wengi sana wameingia katika hii level ya MCA, wengi sana, na umeona wameweza kusukuma magavana na kuuliza maswali katika mambo ya utumizi wa pesa.
Pesa.
Kwa hivyo counties mingi unaona kuna development hata kama sio katika ile level tunge expect, wameweza kusukuma magavana na wakaweza kupush accountability ndio kazi ifanyike katika mashinani. Kwa hivyo mimi sina shauku la kwamba Wakenya wakiwapatia hawa vijana nafasi kazi itatendeka vile inavyofaa kwa sababu wamejionea dhulma, wameona vile dhulma inawafanyia maisha wakuwe na maisha magumu. Kwa hivyo sioni kama wanaweza wakarudia. Najua kuna shaka na vijana, watu wanasema, "Oh, unajua kijana akiingia pale atakuwa na tamaa ya pesa, atataka kujijenga, ndio ameanza familia labda anataka
Pesa, Na pengine watasema hawajui yaliyotukia kitambo, pengine wazee wanafahamu vizuri, sisi tuko na ya hapa juu juu kwa sababu ndo tumeona teknolojia.